Bishe viongozi wengine, nataka nichukue nafasi kutoa pesa yangu kisha niwaongeleshe kidogo. Si hiyo ni sawa? Wamama ha, warembo mwe, wamama mwe. Asante sana. Mimi hapa niko na 150,000 Kenya shillings. Aya. Asante sana. Sasa kwa jamii ya Abagusii, siku ya leo tuko hapa kupigia wamama harambee, kufanya fundraising kwa wajane ambao wako hapa, ambao ni single mothers. Si mjane pia ni single mother? Wale wajane ambao wako hapa siku ya leo, tuko hapa kwa sababu serikali imekataa kufanya kazi. Kama serikali ingefanya kazi, hatungekuwa na hii fundraising. Kama serikali ingekuwa inatimiza yale yote walisema, siku ya leo hatungekuwa hapa. Tuliambiwa mama mboga atatoka bottom kwenda up. Nani ametoka bottom kwenda up? Nani ametoka bottom kwenda up? Nani ametoka bottom kwenda up? Tuliambiwa kwa mavijana kila mwaka tutakuwa na kazi milioni 1. Kijana mgani hapa ako na kazi? Mama mgani hapa ako na kazi? Mko na kazi hamna? Kwa hivyo hii serikali ni serikali ni serikali ni kama serikali ingefanya kazi yake, hawa wamama wetu hawangekaa kwenye jua, hawa vijana wetu hawangesimama kwenye jua. Siku ya leo tungekuwa na dignity. Siku ya leo hatungekaa hapa. Hii serikali imeinvest sana na ikainvest heavily on corruption. Imeinvest heavily kwa ufisadi. Kila shilingi inayopotea, kila shilingi inayopotea ni darasa lisilojengwa pale shuleni. Kila shilingi inayopotea ni kitanda kisichonunuliwa pale hospitalini. Kila shilingi inayopotea ni dawa isiyonunuliwa kule hospitalini. Kila shilingi inayopotea ni barabara isiyojengwa hapa nchini Kenya. Kila shilingi inayopotea ni ndoto ya mama, ndoto ya kijana, ndoto ya mzee ambayo imezimwa. Na ninawaambia tumechoka na imetosha. Imetosha kuona wamama wetu wakihangaika. Imetosha kuona vijana wetu hawana ajira. Imetosha kuona wazee wetu hawawezi pata pesa ya kununua dawa kule hospitalini. Imetosha. Na tunasema 2027 tutaenda kupiga kura. 2027 hatutangoja kura zihesabiwe. 2027 tukishapiga kura tutaenda State House. Tutangoja kura itangazwe huko. Tutangoja kura itangazwe State House. Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno? Nikiangalia huyu mama na wamama wengine hapa, inanikumbusha mamangu akiteseka na mimi, akiuza chang'aa, tukishikwa na mapolisi. Hawa wamama wanauza mboga ili walee watoto wao. Hawa wamama wanalimia watu mashamba ili wapeleke watoto shule. Hawa wamama ambao unaona hapa wanafanya kazi ya kuoshea watu nyumba, kuozia watu manguo, kuoshea watu manguo na kuuza manguo ili waweze kupeleka chakula nyumbani. Na itoshi, ikifika jioni mama anahangaika, Ajui atapata kodi ya nyumba wapi, ajui atapata karo ya shule.
Iko sawa? Check one two. Lazima uko, hakuna mchezo na hatutaki upuzi.
Sasa ninawaambia wamama, mimi nikiwaangalia naona shida, naona tabu, naona kuhangaika, lakini nawaambia siku ya leo, msife moyo. Linda Mwananchi kwenye tope, Linda Mwananchi akuje kutoe kwenye mvua, Linda Mwananchi itakuja kutoe kwenye jua, na Linda Mwananchi itakupeleka. Hapa tukiangalia tuko na competent people, very people. Tunaona hapa Edwin Sifuna ametosha toshi, ametosha toshi. Hapa tukiangalia tunaona James Orengo ametosha toshi, ameamua kutetea wananchi. Angalia Maraga ni mto wenyu, ametosha toshi. Matiang'i toshi, Kalonzo ametosha toshi, na Babu ametosha toshi. Na leo niko na wakili wangu ametetea wananchi sana, na huyu Cliff tunakuombea Mwenyezi Mungu pale Bomachoge, sorry, pale Bonchari, mkumbuke huyu akuwe mjumbe wa Bonchari. Hapa tuko na kijana ambaye ni Wilkins Mishira. Huyu Wilkins tulikuwa naye kule university, ndio yule pale nyuma anapenda kukaa na wananchi sana. Wilkins pale Bobasi, iende isiende na Granary je? Asanteni sana, wacha nichukue nafasi kukaribisha the incoming governor.
Haya, watu wa Kisii, hebu nione salamu ya watu wa Vihiga, watu wa magharibi ya Kenya. Mimi ndio Osotsi, seneta wa Vihiga, na pia kwa hii kundi la Linda Mwananchi, mimi ndio deputy party leader wa Linda.